Boy child ndio wanapata hii ugonjwa sana siku hizi, na ni kwa sababu hawajitokezi, ama hii sherehe wanapiga, wanashare, wanaingia football, wale wa Arsenal na Man U wako kwa timu wanashangilia kilabu. Mnasahau kwamba mmoja wetu anaweza kuwa na madirisha imefungwa.
Niligundua niko na TB mwaka wa 2024. Ingawaje nilianza kukohoa Januari, huo mwaka wote sikukuwa najua ni TB. Nilikuwa najua tu ni homa ya kawaida, itakuja na itaisha. Lakini siku yangu ya kugunduliwa niko na TB ilikuwa Disemba, ambapo ndio niligundua nimeathiriwa na TB.
TB ya kawaida huwa TB ambayo madawa ambazo tunatumia kutibu TB inaisikia. So core drugs zinakuanga nne, rifampicin, isoniazid ndio major. TB ambayo iko sensitive kwa hizo ni TB ya kawaida, inatibika na hizo dawa za kawaida. Tukipata TB ambayo iko resistant kwa the core drugs, isoniazid or rifampicin, hiyo tunaiita MDR TB. Alafu tukipata TB ambayo iko resistant kwa hizo dawa mbili, rifampicin, isoniazid na zingine tena mbili kwa group ya fluoroquinolones na advanced medicines hizi za kudunga ama hizi za kawaida za siku hizi mpya zimekuja, bedaquiline, any of those tunaita extensive drug resistance TB, XDR TB. So MDR na XDR ni TB mbaya sana, tunataka zitibike haraka sana, zisikue kwa community.
Niko na watoto watatu na niko na mume. Nimeishi nao kwa nyumba moja, nakula nao, naoga pamoja kwa nyumba moja, kila kitu tunafanya kwa pamoja. Kabla nigunduliwe niko na TB, nilikuwa nafanya kazi yangu kama kawaida. Nilikuwa naamka hapa naenda kazi, narudi. Na nilipogunduliwa niko na TB, ilikuwa imepita kiwango cha ambapo hawawezi kutibu kwa hospitali ya MDR. Ilibidi nikuwe isolated. So nikasimamisha kazi, ikabidi nipelekwe Kenyatta National Hospital kukuwa isolated. Dozi ndio hakukuja, lakini wafanyikazi wenzangu walikuja kuniona. Wengine wao walikata kauli, wakajua huyu hayuko, ameenda. Kulingana na hali yenye nilikuwa ndani, sikuwa hali mzuri. Nilikuwa nimeisha. Nilikuwa, yani kilo zangu mara ya kwanza nilikuwa na 65, but ilifika mahali nikajipata niko na kilo 39. So nilikonda, nikaisha kabisa. Macho tu ndio ilikuwa imebaki na kichwa. Kila kitu kilibadilika. Sababu kitu ya kwanza niko na watoto. Mimi ni mama. Hawa watoto walikuwa wanafurahia kuniona kila saa niko na furaha. Naamka nao, najitengeneza, naenda kazini, nao wanaenda shuleni. Lakini ilifika mahali sina kazi, nimekaa. Na kutokea hiyo wakati mapato ilipungua kabisa. Mume wangu amekuwa kung'ang'ana pale na hapo. Kung'ang'ana na MDR ni lazima uende kukunywa dawa hospitalini. Haupewi dawa uende nayo nyumbani. Unakunywa dawa yako kwa hospitali. Na unapata tunatumia nauli. Yafaa upande matatu, uende, upewe dawa umezee hapo ndio urudi. Unapata saa zingine changamoto zinapatikana. Hauna hata nauli Ya kwenda. Inabidi uende, mume anakuambia, anakutia moyo, anakuambia enda, ukifika nitakutumia fare ya kurudi. Na imekuwa tu hivyo mpaka sai.
Sisi ni wana wenye nchi na tuko na power ya kumaliza TB. Sasa kusaidia jamii ni kwamba tunaomba wale community health workers wako huko nyumbani na wale wanafanya diagnosis. Ukisikia unakohoa, tembea katika kituo cha afya usaidike. Ukisikia uko na joto, ni wewe kujituma, tembea kwa kituo cha afya. Ama wewe ukiona mwenzako anaumia na unaona kwamba ni dalili, msaidie afike katika kituo cha afya ndio apate usaidizi. Kwa sababu vituo za afya saa hizi serikali ya Kenya imejaribu sana, haijalishi ni private ama government, dawa ziko kwa kila kituo cha hospital cha serikali.
Sasa niko kwa mwezi wa 15, imebaki miezi 7, lakini ya dawa nimebakisha miezi 3. Yeah. Wamekuwa wakinisaidia pale na pale, haswa mume wangu. Hata ni yeye amenishika mkono. Wakati nilikuwa napelekwa Kenyatta, tulikuwa pamoja na yeye. Walipouliza kuongezwa damu, yeye ndiye alikuwa mstari wa kwanza kunitolea damu, na alihakikisha kila sekunde na meza dawa zangu. Ananiuliza hata kwa simu nikiwa Kenyatta, "Mama, umekula?" Namwambia ya. "Dawa zako zimefika?" Namwambia zimefika. Saa zingine wakiona nimelala hawasikii vizuri. Hao ndio chanzo, hata wao wananikumbusha kila wakati, "Mama, siku yako ndio hii, yafaa uende umeze dawa." Na ni watoto wachanga, mmoja ako shule, lakini unipigia simu, "Mama, umeenda hospitali, umemeza dawa?" Mume wangu hajawahi nitenga. Mume wangu hajawahi niambia ati leo lala upande huu, mimi nitalala huu upande. Hapana. Tunajifunika blanketi moja, tunaongea, mimi ndio hupika, na hajawahi kataa hii chakula sikuli, we ni hajawahi nitenga. Mimi nilikuwa nakohoa sana, so ilifika mahali ilibidi dawa za hospitali hazifanyi kazi. Juu ukienda hospitali unaambiwa uko na malaria, unatibiwa malaria, unatoka. Uko na pneumonia, unatibiwa pneumonia, unatoka. Ikafika ile hali ya wazazi wangu walichoka, wakaniambia, mtoto watu, itabidi utumie dawa ya kienyeji, at least inaweza kuponyesha. Nimetumia madawa ya kienyeji mingi sana sana. Mara ya kwanza ilikuwa ngumu kukubali kuwa niko na TB, na nilipoenda hospitalini hapo MDR ilibidi nipimwe HIV, na nikachukulia kukuwa ugumu sana juu mara nyingi watu walikuwa na kasumba ya huyu anatibiwa ako na, ukiambia mtu uko na TB anasema uko na HIV. Lakini tulienda na mume wangu, yeye ndiye alitangulia kwanza kupima virusi vya ukimwi, akapatikana hana. Hapo ndio penye nilipata moyo, nikajua kumbe sina, juu ni yeye peke yake ndio nilikuwa na yeye, hakuna mtu mwingine. Nilijikubali kupimwa na nikaonekana sina virusi vya ukimwi, niko negative. Nilienda Kenyatta nikapimwa mara ya pili, nikaonekana niko negative. Kwanza kabisa najua ugonjwa wa TB tuko wengi mahali walipo, na Nawaambia tunawapenda, tuko kitu kimoja. Wagonjwa wa TB mahali walipo, nawaomba kitu kimoja. Dawa ni mingi. Kuna dawa unaweza meza mingi. Kwa hivyo, tumeze dawa zetu. Na ninapenda dawa zangu sana. Juu hizo dawa ndio zinanifanya najua kesho nitaamka. Zinatengeneza siku yangu, zinanielekeza. Tumetengwa kiwango cha hatuwezi jitambulisha mahali tulipo. Unapata hospitali iko karibu, lakini inabidi huwezi enda hiyo hospitali ya karibu, uende mbali. Juu labda kuna mtu anakujua hapo, hutaki ajue unameza dawa. Dawa ziko, matibabu yako. Yafaa tukule mboga kwa wingi, kunywa maji kwa wingi, kula matunda. Inafika mahali unachoka na dawa, unaona umepona. Inafaa dawa uendelee nayo mpaka umalize. Usijitenge, tutoke tu penye tumejificha, tumeze dawa zetu.
TB ukiona kwa Kenya wamesema wanaume ndio wanapata TB kwa wingi kuliko wanawake kutegemea na data. La pili ni kwamba vijana kuna ile stigma. Hii kitu inaitwa stigma ndio inafanya watu hawajitokezi sana. Ile tunahimiza ni kwamba ukiona mwenzako amepata TB, haina mtu, inaweza pata mtu yeyote. Haijalishi ni umri gani, miaka ngapi. Ile tu ni kwamba ukiona mwenzako ako naye, tujikaze tumsaidie. Kama ni nyumba nyumbani, mtengeneze nyumba, vijana tuweke madirisha, tuweke usafi kwa boma, tukule chakula diet yenye inafaa ili kwamba tupunguze hii TB kwa community. Ile ukiona mtu amekohoa sana, muhimize aende hospitali, msaidie. Ule ako na dawa, chakula ipewe balanced diet, hasa high protein diet, ile ya high protein diet na ile ya vitamin kwa wingi, ili kwamba tupunguze hii ugonjwa, mwili itapata kinga. Nayo kwamba juu kila mtu anaweza pata. Vijana tunapopiga sherehe tuangalie. Ukiwa uko nayo, usione aibu, saidia mwenzako asipate. Ile unaweza msaidia ni kwamba unaeleza kwamba niko na hii ugonjwa, dawa meza mpaka mwisho. Hii ugonjwa inarudia kwa sababu utapata vijana wengi wanaachia katikati. Ukitembea utapata vijana hasa kwa wingi, boy child, ndio wanapata hii ugonjwa sana siku hizi. Na ni kwa sababu hawajitokezi, ama hii sherehe wanapiga, wanashare, wanaingia football, wale wa Arsenal na Man U wako kwa timu, wanashangilia klabu. Mnasahau kwamba mmoja wetu anaweza kuwa na madirisha imefungwa na tunataka hewa iingie. Basi tembea na barakoa.
Safari ilikuwa refu. Kabla tujue anagonjeka TB, alikuwa ameumia kwa muda mrefu. But kwa kuangalia kwa mitandao, kulingana na hali venye alikuwa, nilikuja nikagundua ni TB. Nikakuwa ninamuhimiza achukue vipimo, maana kwangu mimi nilikuwa na hakika ni TB. Ingawaje yeye alikuwa na tashwishi na ilikuwa vigumu kumshawishi aende achukue vipimo, lakini baadaye venye alilemewa ilibidi achukue vipimo na tukagundua ako na TB.
Kifua kikuu huwa inaonyesha na signs mingi. Mtu ya kwanza, mtu hukohoa sana. Kohozi ambayo haisikii dawa, inakaa muda mrefu. Pia mtu hutoka jasho sana. Usiku akilala, jasho nyingi sana. Jasho jingi linajaa kwa nguo, kwa matandiko, anakuwa mbaridi sana. Sign nyingine ni kutoongeza kilo ama kilo inapunguka. Kama mtu alikuwa na kilo 50, kidogo inafika 40, inaenda ikipunguka tu. Hiyo ni sign pia inaonyeshanga kunaweza kuwa na TB. So hizo nimefikisha nne, na ingine ni joto kwa mwili. Joto mwili inakuwa tu na joto, unatibiwa malaria, kifua, joto haliendi. Tunaanza kususpect TB iko. So tukiona hizo tunapima TB. Sana sana TB ya kifua ndio huwa common, Lakini TB pia inaweza enda mahali pengine popote, TB ya akili, TB ya mifupa na viungo vyote vya mwili, ila makucha na meno. TB inaweza enda popote.
Ilikuwa inahuzunisha, maana hakukuwa na furaha. Ile furaha ilikuwa kwa nyumba, ilikuwa imeenda. Juu maana kila saa ni kuumwa, kila saa ni kuenda hospitali, unatoka hospitali hii, unaenda hii, unatoka chemistry, unaenda hii, kubadilisha madawa, kila mara. Ilikuwa vigumu sana. Kila mara, fedha zote zenye tulikuwa tunapata, ilikuwa zinaenda hospitali. Na ukumbuke bado kuna watoto, inafaa waende shule. Nyumba inafaa ilipwe, watu inafaa wakule chakula na watu inafaa wavae. Ilikuwa ni vigumu, maana mapato yangu nayo haikuwa ni ile iko stable vile. Wakati kazi yake ilipoisha, ilikuwa vigumu sana pande wangu. Ilikuwa safari ngumu sana. Hadi wa leo, bado safari iko ngumu maana sijarecover. TB inatibiwa. TB iko na dawa na inatibiwa na unapona. Chenye naweza wahimiza ni watu waende wapimwe. Ukisikia ukijihisi uko na maumivu, wacha kuenda kwa chemistry, enda kwa hospitali upimwe, ujulikane unagonjeka nini. Ukishajulikana unagonjeka nini, ndio utajua utaanzia wapi. But TB iko na dawa na ukijitokeza utatibiwa na upone na urudi maisha yako ya kawaida.